What's up, what's up? My name is Vanessa Mdee. You could call me V Money. Na asante kwa kucheki www.dstv.com. Niko hapa na mtu wangu wa nguvu, Millard Ayo.
Yeah, that. Yeah, V. So toka Closer imetoka haujatoa single nyingine, vipi?
Oh man, asante kwa kuniuliza swali zuri hilo. Closer ndo kwanza kwa nchi nyingine ndo kwanza ina pick up momentum. Tulichelewa kushoot video. Video tumeitengeneza kama miezi kadhaa baada ya nyimbo kutoka, na hii ilikuwa kwa kusudi, na tume revive nyimbo. Kwa hiyo kwenye sehemu mbalimbali za nchi au za continent nyimbo imeanza ku pick up tena. Kwa hiyo sasa hivi Closer inasikika kwenye top 10 ya Kenya, what's up Kenya, top 10 za countdown za Uganda, what's up Uganda, countdown za Rwanda, what's up Rwanda. So unajua na obviously nyumbani ni nyumbani Tanzania, watu wangu wa nguvu. Nawashukuru, lakini single mpya inatoka hivi karibuni. In fact next week tunaanza promo wiki hii rasmi.
Ha, inaitwaje?
Ah, siwezi kukupa hiyo, lazima usubiri. Follow me on Twitter @VanessaMdee kufahamu zaidi.
Yeah. Okay, and ni single ambayo uko mwenyewe pia?
Nimemshirikisha mtu lakini ni kama duet, sio featuring. Kwa hiyo kila mtu anaimba kipande chake sawa.
Okay, ni nani?
Siwezi kukwambia.
Inatoka tarehe gani?
Inatoka, hatuna tarehe lakini kwa sababu tulikuwa tunasubiria kitu kidogo, mambo ya imaging. Tunataka tutoe package nzuri sana kwenye kupromote. Kwa hiyo naweza kusema coming soon, lakini haitazidi wiki 2.
Okay. Na umefanya na studio gani?
B Hits Music Group, baby.
Itahusu mapenzi pia?
Yeah, lakini very casually, sio kwa undani. Hii inachezeka zaidi na itachezwa sana kwenye clubs, na nadhani watu wakiwa wanajitayarisha kwenda club pia wataicheza sana hii nyimbo. Ni ya mdundo mkali sana.
Okay. Vitu gani mtu anatakiwa kufanya kama akiwa anataka kufanya collab na wewe?
It's very simple kufanya collab na mimi. Mi kwa kweli nakuwa very selective kwenye kufanya collab simply because nataka wote to benefit. Wewe upate kile ambacho unataka kupata na mimi nipate kile ambacho nataka kupata kutokana na hiyo collaboration yetu. Kwanza mziki mzuri, pili kila mtu endapo pale mbele aende kupata shows, aende kupata recognition mbalimbali, fans wako wanijue mimi, fans wangu wanijue wewe. Lakini very simple, unamgongea pale kaka yetu Pancho Latino ambao ni senior producer at B Hits Music Group. Yeye ndo anakuwa anasikiliza midundo na miziki ambao watu wananitumia mara kwa mara na ana decide kama inaweza kufanya, kama ina suit style yangu ama vipi. So it's very easy.
So, ni nchi gani ambazo haukupeleka single yako ya Closer lakini umepigiwa simu ukaambiwa iko kwenye countdown, interviews?
Rwanda, sikupeleka mziki Rwanda, lakini unachezwa Rwanda. Sikupeleka mziki wangu South Africa, unachezwa South Africa kwenye internet radio.
Oh.
Yeah, I'm so happy about that. Sikupeleka mziki wangu Nigeria, lakini nimepigiwa simu Sound City inacheza video ya Closer hivi karibuni.
What?
Trace TV imeniambia hatujapita yale their recommendations. It's okay, next time tutia bidii zaidi na tutafanya, na hivi karibuni pia itakuwa inaonekana video ya Closer kwenye MTV Base. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Okay. So ni kama nchi ngapi za nje ya Afrika ambazo zinapiga nyimbo zako?
Nje ya Afrika, nje ya Tanzania.
I mean nje ya Tanzania.
Pia nitakwambia nje ya Afrika. But nje ya Tanzania ni kama nchi 5.
5.
Zikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Nigeria, South Africa na Marekani pia.
Okay.
Yeah.
Marekani kwenye vitu gani?
Kwenye internet radio na kwenye radio moja ambayo iko Philadelphia. Mtu wangu wa nguvu Omari ameniunganisha, kwa hiyo nashukuru.
Oh, woo!
What?
Na ni ngumu pia kupata time ya kupata kusikilizwa kwenye radio kama Marekani.
Yeah, ni ngumu sana kwa sababu scheduling yao kwao ni playlist za kweli. Sio unamjua mtu au unamjua DJ ndio nyimbo itachezwa, no. Lazima waingize kwenye rotation na inapitia kwenye music programmers wanaenda wanazichuja kwa sababu playlist zinakuwaga na nyimbo nyingi sana, lakini they have to select like that.
Okay.
Yeah.
Okay. Thank you so much for your time, Vanessa Mdee.
Thank you so much, DStv.com. What?